من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Mama Stella Manyanya, Mheshimiwa Naibu Waziri Special Needs, Mheshimiwa Dr. Abdallah Possi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Khoja Shia Ithnaashari Jamaat zote za Afrika, ndugu Anwar Dharamsi, Mheshimiwa Rais wa Jumuiya wa Khoja Shia Ithnaashari Jamaat ya Dar es Salaam, ndugu Azim Dewji, wanajumuiya wote wa Khoja Shia Ithnaashari Jamaat Central Education Board, wakuu wa shule za Al Muntazir, walimu na wafanyakazi wa shule za Al Muntazir, wazazi, wanafunzi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum, nawatakia asubuhi njema. Kwa hakika ni heshima iliyoje kusimama mbele ya umati huu mkubwa wa watu ulio na ari, nia na wenye kuonyesha juhudi kubwa ya kuunga mkono shule za Al Muntazir katika mpango wao mzima wa kutoa elimu kwa watoto hao wenye mahitaji maalum na watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Stella Manyanya, Waziri wa Elimu, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii muhimu ya maadhimisho ya Siku ya Usonji Duniani leo tarehe 2 mwezi wa Aprili mwaka 2016. Natambua unayo majukumu mengi makubwa ya kulitumikia taifa, lakini kwa kuithamini siku hii muhimu umeamua kuja kuungana nasi familia ya shule za Al Muntazir katika kuadhimisha Siku ya Usonji Duniani. Kwa niaba ya wanajumuiya wote wa Al Muntazir nasema tunakushukuru sana mama. Nawashukuru wanafunzi na wazazi wote waliotoka shule za jirani hapa Dar es Salaam kwa jinsi walivyojitoa kwa kuitikia wito na kufika hapa leo wakiwa na nia ya dhati kufanikisha matembezi haya kwa ajili ya viumbe wa Mungu wenye usonji inayoadhimishwa kote duniani leo hii. Pia napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wafanyakazi na viongozi wa shule za Al Muntazir kwa kuamua kuadhimisha siku hii hapa mkoani Dar es Salaam. Aidha, viongozi, wafanyakazi na wanajumuiya wote wa shule za Al Muntazir wanastahili pongezi nyingi sana na za dhati kwa jinsi walivyojituma usiku na mchana katika kufanikisha maandalizi ya shughuli hii. Kazi iliyofanyika ni kubwa na ya kujivunia mno. Naamini wageni wote tumefurahia mapokezi mazuri toka kwa wenyeji wetu, na kwa niaba yenu wote nawasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusanyika hapa leo kuadhimisha Siku ya Usonji Duniani na kuambia ulimwengu kuwa tunatambua na kujali kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Sio tu kuwajali kwa kuwa ni watoto wenye uhitaji maalum, bali kuwa bado tunakosa uwezo wa kuwakubali na kuwatambua zawadi hii nzuri ya uumbaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ndio sababu pekee ya sisi kuwa na kauli mbiu ya tukio hili inayosema tuwalinde na tuwapende. Watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum wanatuangalia sisi ili tuwapende na tuwalinde wakati wote. Njia nzuri ya kuwalinda wale ambao ni maalum kwetu si kwa kuwaficha ndani au kuwaweka mbali na watu, bali ni kwa kuwatoa nje na kuwapatia fursa mbalimbali za masomo ili waweze kuwa sehemu ya jamii wakiwa kama zawadi nzuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hili ndio haswa ambalo Khoja Shia Ithna Asheri Jamaat Central Board of Education kupitia shule ya Al Muntazir AMCEN ya wenye mahitaji maalum imekuwa inafanya na ina ari kubwa ya kuendelea kufanya katika viwango vikubwa zaidi inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo gumu kueleza kuhusu uzoefu wa maisha ya mtoto mwenye ulemavu. Kwa nje inaweza kuonekana ni jambo lenye changamoto na la kuchosha, lakini ndani ya moyo ya mzazi ni jambo zuri na la kupendeza kushuhudia mabadiliko ya kukua ya mtoto ya siku hadi siku. Wazazi wanafanya kazi nzuri sana ya kuwalea watoto hawa tangu wakiwa wachanga hadi wanapokuwa watu wazima na kuonekana kama maua mazuri na ya kupendeza. Nawapongeza sana wazazi waliowaleta watoto wao nje kwenye jamii na kusimamia yote mazuri wanayoyafanya watoto wao na sio kuwahukumu kwa mapungufu walionayo. Upendo huu wa asili kutoka kwa wazazi umeleta mabadiliko makubwa katika ukuaji na maendeleo ya watoto hao kwa ujumla. Hivyo basi, wazazi nawaomba muanze kujiamini wenyewe na kuwaamini watoto wenu, kwani mabadiliko yanatokea. Na hii ndio sababu Khoja Shia Ithna Asheri Jamaat kupitia Central Board of Education walianzisha shule ya watoto wenye mahitaji maalum kwa ajili ya haya maua yetu mazuri. Shule ya watoto wenye mahitaji maalum iliendeshwa awali na Khoja Shia Ithna Asheri World Federation Autistic Daycare Center na baadaye ikakabidhiwa kwa shule ya Al Muntazir ya AMCEN mnamo mwezi wa Januari mwaka 2013. Na tangia hapo shule hii ya watoto wenye mahitaji maalum yani AMCEN imekuwa ikitoa kwa ujumla uangalizi kwa watoto wenye mahitaji maalum. Tunatoa huduma kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi 20 wenye ugumu katika kujifunza, usonji, dyslexia, Down syndrome, cerebral palsy na nyinginezo za aina hizo. Tunatoa mafunzo mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum ili kuweza kupambana vilivyo na kufanikisha kuwafundisha kwa kiwango cha juu kabisa. Hivyo basi kuwawezesha kufanikiwa kufikia malengo yao katika utofauti wa mahitaji yao mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wito wetu unasema education without barriers, yani elimu bila vikwazo, na tunajitahidi kuhakikisha tunafanikiwa katika hilo kwa uhakika na mara zote. Kuweza kuifikia dhima yetu, tunatoa huduma yetu katika mazingira yenye madarasa na vifaa vya kutosha na kukidhi mahitaji, chumba chenye nafasi na vifaa vya kutosha kwa ajili ya tiba sanifu kwa vitendo, yani occupational therapy na sensory integration, matamshi na lugha, na uwanja mzuri wa michezo pamoja na bwawa dogo la kuogelea, yani swimming pool. Kila chumba ni maalum kwa ajili ya mafunzo ya hawa watoto wenye uhitaji maalum. Tulipoanza mwaka 2013 tulikuwa na watoto wapatao 39 tu, na leo hii tunasimama kifua mbele kwa kutoa huduma kwa watoto zaidi ya 80 wenye mahitaji maalum ambao wanapatiwa mafunzo kutoka kwa wakufunzi wenye utaalamu wa kutosha, ambao kati yao 4 ni wanaume na 17 ni wanawake. Kufundisha na kuleta ufahamu zaidi, tumekuwa na program mbalimbali ikiwemo maandalio ya kujifunza kwa mtu mmoja mmoja ya wazazi na pia katika hadhara kwa ujumla. Tunatoa huduma kwa mapana zaidi ambapo tunaendesha vituo vya kujifunzia kwenye shule zote za Al Muntazir. Vituo hivi vya kujifunzia Kuwapatia fursa watoto wenye ugumu katika kujifunza kutoka madarasa ya kawaida kuhudhuria vituo vya kujifunzia na kupata huduma ya mtoto mmoja mmoja kwa kila mwalimu. Ni hivi karibuni tu shule imezindua mpango wa kuwahusisha watoto wenye mahitaji maalum kwenye madarasa ya kawaida ili kupata mafunzo maalum na wakati huo huo kupata fursa ya kujifunza kwa pamoja na watoto katika madarasa ya kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kujifunza kwa ufanisi tumeweza kuandaa ziara mbalimbali ya mafunzo kwa ajili ya watoto hawa wenye mahitaji maalum. Wametembelea sehemu za maduka na masoko makubwa ya kisasa na pia kwenye studio za kurekodia. Shule inaamini kuwa sanaa ya uchoraji na ubunifu ni njia muhimu kwa watoto hawa kuonyesha vipaji na kuwasilisha mawazo yao. Hivyo shule imeweza kuandaa programu nzuri ya sanaa. Mafunzo yetu hayajaishia hapa kwetu, isipokuwa tumeendelea zaidi kwa kutoa huduma ya mafunzo kwa walimu wa shule za madarasa ya kawaida na yale ya watoto wenye mahitaji maalum kwenye miji ya Dar es Salaam, Bagamoyo, Arusha na pia Zanzibar. Mheshimiwa John Pombe Magufuli la kutoa elimu bure kwa wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari. Na kwa sababu hii tunaiomba serikali kuipa kipaumbele elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum na kutuunga mkono sisi Al Muntazir AMCEN kama shule ya mfano kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tunaiomba pia serikali itusaidie kwa haya yafuatayo. La kwanza, kutathmini mtaala ambao utawasaidia wanafunzi wenye usonji wanufaike wakati wote wawapo shuleni ili waweze kufikia malengo ya elimu yaliyokusudiwa kwa ajili yao. Na sisi kama Al Muntazir tungependa na kufurahia sana tukiwa sehemu ya washiriki wa zoezi hili la uboreshaji wa mtaala. Nina uhakika tutapata msaada huu tunaohitaji mno kwa wakati huu. La pili, serikali ihimize sekta mbalimbali za binafsi na taasisi za umma ili kuwapa kipaumbele wahitimu hawa wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia ajira zinazolingana na kiwango cha elimu waliopata ili kuwatia moyo na kuwafanya wawe sehemu ya jamii. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utuhakikishie kuyapata haya tuliyokuletea kwako leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kumaliza hotuba hii bila kumtaja mtu muhimu ambaye wakati wote amekuwa kama chachu kuhakikisha maendeleo yote ya kituo chetu yanafanikiwa sawa. Huyo si mwingine isipokuwa ni Dr. Nafisa Manaf, ambaye ni mkufunzi na mkaguzi kutoka Chennai, India. Amekuwa ni mtu muhimu sana aliyeshiriki kuendeleza, kuboresha na kuleta maendeleo ya kituo hiki tangu mwaka 2013. Hivi karibuni amepatiwa shahada ya uzamivu ya elimu, yani PhD. Nampatia hongera sana Dr. Nafisa Manaf. Ni mkufunzi ambaye anayetambulika sana na akapatiwa medali ya dhahabu huko India. Kafanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 16 akijishughulisha na utoaji wa mafunzo ya muda mfupi, semina, hususan elimu ya juu, akijikita zaidi na elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa kweli, kabla sijamalizia, naombeni kwa mara nyingine msikose kutuunga mkono katika mpango wetu huu wa kutoa elimu maalum kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu na kuendelea kuutangazia umma kuhusu matunda haya ya Mwenyezi Mungu, na pia kuwa mabalozi wazuri kwa kuzidi kutoa elimu kwa wale ambao haijawafikia bado. Na sote kwa pamoja tutafanikisha wito wetu wa elimu bila vikwazo. Yaani leo, asanteni sana.
Asante sana Mr. Imtiyaz Lalji kwa spichi iliyojaa mambo muhimu. Wanasema mvumilivu hula mbivu.
Ndefu.